County, mimi ni two term. Nataka niseme hivi, na hii kitu nitazidi kuisema na ninaunga mkono ndugu yangu Ekolomani mwenye amekuwa hapa. Waluhya na Wajaluo, mtu mwenye anatugawanya ni Mkikuyu na anatutoa kwa huyu Mnandi. Wacha niwaambie, tunaenda njia moja Mjaluo, tunaenda njia moja Mnandi. Mnataka kuturudisha huku Central. Tumekuwa slave kwa Mkikuyu miaka ngapi? Since 1963. Leo hii unakuja kuniambia ati sisi turudishe Mkikuyu mamlakani. Wacha niwarudishe. Ni nyinyi bado mmesahau. Wakati Kibaki amekuwa serikalini miaka 10, Uhuru Kenyatta, nawaambia unaona hawa machifu hawa walikuwa wanatumiwa na wazee malandlord kwenda kutoa watu kwa nyumba, Wajaluo na Waluhya. Mlikuwa mnawekewa vitu juu ya nyumba. Wazee wa nyumba kumi hawa walikuwa wanatumiwa na machifu na ni Wakikuyu wanaenda kuwalipa. Leo hii ati mnakuja kuniimbia Mkikuyu hapa anirudishe kwa ile maisha yenye Ruto ashanitoa. Bwana, wacha muache kunidanganya bwana. Mimi nashindwa, ninashindwa ni kuchanganyikiwa, mmechanganyikiwa ama mmekuwa vipofu ama mmedanganywa na one term. Acha niwaambie bwana, muache kusahau haraka bwana, muache kusahau haraka. Leo hii mkisema, mwingine anasema ati Ruto hapa miaka 5. Shame on you. Ushaiona rais mgani Kenya akiwa miaka 5? Acha nikuambie bwana, mkuje tuwafundishe siasa, muache kuropoka tu eh? Mimi nataka niseme hivi, hakuna rais tanzia nchi ya Kenya ipate ukombozi ashaienda miaka 5. Hata Kibaki peke yake alikuwa mdhaifu, mpaka Raila Amolo Odinga akasema mtu ambaye amepanda atang'oa mwenyewe, alishindwa kung'oa Kibaki. Leo hii ndo mnakuja kutudanganya mtang'oa Ruto. Hata Mkikuyu mwenye amepanda Ruto hapa sasa hii anatumia Mluhya, anatumia Mjaluo na kabila zingine ndo amng'oe na ameshindwa. Msikuje kutudanganya bwana. Mimi nawaambia zoea Ruto mpaka 2032 na after Ruto ni Musalia Mudavadi. Siwafichi, ni Musalia Mudavadi. Wacha niwaambie, ni Musalia Mudavadi. Mimi siwafichi, ninawaambia ukweli na nina ukweli wangu, na nina ukweli wangu. Hata Mswahili akasema simba mwenda kimya ndo mla nyama. Msione Mudavadi amenyamaza mkamdharau. Msianze kudharau Mudavadi kwa kunyamaza kwake. Mimi I remember Bomas of Kenya vile Ruto alipromise Mudavadi. Akasema umesimama na mimi my brother, nitakureward. Na reward ya Mudavadi ni 2032. Yeye ndo anariwardiwa kuwa president wa Kenya, you like it or not. Na kama unaona vibaya, ama enda Tanzania, Suluhu atakurudisha. Ama enda Uganda, Museveni atakurudisha. Ukienda South Africa, naye ndo hiyo vita iko huko, utarudishwa na utakaa chini ya Mudavadi. Kwa mimi nataka niseme hivi Waluhya, Waluhya, nyama iko kwa mdomo yetu, lakini tunadanganywa tuiachilie. Nyama iko kwa mdomo wetu 2032. Mimi nataka niseme hivi, huyu mtu wa mlima, huyu mtu wa mlima, na si ati mimi nachukia Wakikuyu, lakini mtu wa mlima amepora hii nchi miaka na miaka, miaka na mikaka. Mimi nataka niseme hivi, kuna Wakikuyu hapa wanaishi mpaka kwa viwanja na wakubwa wao wako na malandi zenye wamegrab. Mkikuyu anateseka hapa. Hata mwingine hapa jana ananiambia nimnunulie lunch. Eh? Na ni Mkikuyu. Nimnunulie lunch. Eh? Mkikuyu ashakuja. Eh? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Wakenya wazalendo na Wakenya ambaye mnataka mkuwe na maisha mazuri na Wakenya ambaye hamtaki kukuja kukuwa slave. Mimi Mluhya nimechoka kukuwa watchman, nimechoka kukuwa shamba boy, nimechoka kukuwa maid. Nimechoka, nimechoka, nimechoka na sitakubali hiyo. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, viongozi wetu Western, kidogo tu, dakika kidogo please. Viongozi wetu Western, nataka niongee na Atwoli. Atwoli yeye ndo msemaji wa Waluhya, na mimi nasema baba Atwoli, leta Waluhya kwa meza. Waluhya wako hapa hivi, tuko njaa, hatuna kazi, na viongozi wetu Waluhya hawatukumbuki.
Wengine wakiitisha mikutano wanadanganya tu. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mimi kama msemaji wa Waluhya na mtetezi wa Waluhya, Bunge la Mwananchi Jacaranda, mimi nasema Waluhya pia wakumbukwe katika Bunge la Mwananchi Jacaranda. Mkumbuke Waluhya.